وعلى آله وأصحابه أولي فضل ومجد، وعلينا معهم وعلى جميع أمته من المؤمنين والمسلمين إلى أبد الأبد. كما كتب على الذين من قبلكم, Mwenyezi Mungu amewalazimisha kufunga kama si uonevu, si kuwalemea, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama Mwenyezi Mungu alivyowapa ibada hii waliokuwa kabla yenu. Jambo la kufikiria hapa ni kwamba dunia haiendi bila ya somo, kwa sababu Mwenyezi Mungu umma wote uliopata mitume wao walilazimishwa kufunga, wale waliopita na sisi ambao ni watu wa mwisho katika umma wa Kiislamu. Sasa ayyaman ma'dudat, musiwe na hofu, musiwe na babaiko, babaika, babaika. Ayyaman ma'dudat, Mwenyezi Mungu anamtosha kuwapa siku kiasi tu. Hii itawasaidia kuona kwamba mtapumzika baadaye, kwa sababu inna ma'al usri yusra, inakuja baadaye wepesi, lakini lazima kuwe na mapambano. Ayyaman ma'dudatin, faman kana minkum maridan, ikiwa kumepatikana mgonjwa katikati yetu, au ala safarin, bado rehema ya Mwenyezi Mungu inatuenea sote, au ala safarin, au amepata shughuli ya kusafiri majangwa marefu, faiddatun min ayamin ukhar, anaambiwa atafunga siku nyingine kulipa zile ametumia. Wa ala alladhina yutiqunahu, na wale ambao hawakusafiri na si wagonjwa, lakini la yutiqunahu, hawaiwezi kwa sababu ya utu uzima, uzee na dhiki mbalimbali, hawa fidyatu taamu miskini, badali yake watatoa chakula cha kumpa maskini, na atakayefanya khairi, faman tatawaa khairan fahuwa khairun lahu. Lakini yote yatakayokuwa, wa antasumu khairun lakum, kufunga ni bora kwenu. Kwa nini Mwenyezi Mungu kutuletea ibada Ramadhan? Kufunga Ramadhan ni moja katika arkanu lislam. Uislamu umejengwa kwa nguzo tano, moja ni hii kufunga. Kwa nini Mwenyezi Mungu kupanga kwamba kufunga, kukaa na njaa 13 hours kwa mwezi mmoja, 13 hours, tukianza saa 11 na takriban some minutes, tunakwenda moja kwa moja mpaka saa 1 kasorobo. Kwa nini? Habari iliyoko mapema huko ni kwamba inna khalaqnakum, sisi tumewaumba nyinyi watu, min dhakarin wa untha, waume na wanawake, waja'alnakum shu'uban wa qabaila, tukawaweka makabila tofauti tofauti, litaarafu, alkalima hadhi min alurf, ili mpate kusaidiana. Katika kusaidiana kuna tabia inakumbuka kusaidia, lakini kuna tabia nyingine mpaka zisukumwe. Mwenyezi Mungu akasema, wala nabluwannakum, nitawajaribu, nitawapa mtihani. Wala nabluwannakum min alkhawfi waljui wa nitawajaribu, nitawawekea mtihani ya kuwa na njaa. Nabii Muhammad alipoulizwa masala ya njaa asema ni bisa tajia, Kitu kibaya sana kulala nacho. Wacha mupate njaa, wacha mupate njaa. Hata yule aliyekuwa mzuri wa kutembea sasa yuenda hivi, yule aliyekuwa mzuri wa kusema sasa sauti ndogo, hebu nitaongea. Yule aliyekuwa mzuri wa kucheka kwamba sitaki kichekesho saa hizi bwana, no, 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 not at this time, not at this time, no, no, no. Nataka kuna lugha inaazimwa kitu ingine, ataka kulala, lakini nataka tu kujinyosha kidogo. Kujinyosha ni kujiangusha kitandani. Ukishajiangusha hivyo, hakuna kazi utafanya, hakuna busara utafanya, hakuna kitu utafanya. Nini? Yote ni njaa. Sasa walanabluwannakum bishaiin min alkhawfi waljui, kuna watu wana njaa duniani na kuna watu wameshiba. Mwenyezi Mungu ametangaza katika Qur'an, walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ard, lau sote tungewekwa kila mmoja na 600 million hapa sasa hivi, labaghaw fil ard, tungelala sote. Nani atakwenda kazini? Nani atashonea mtu kiatu? Nani atashonea mtu nguo? Nani atatengenezea mtu gari? Nani atatengenezea stima? Nani atatulia bomba ya mfereji? Sote tungelala. Tulipolala, Mwenyezi Mungu hataki tulale katika dunia, si hivi? Akaweka Mwenyezi Mungu njaa angalau kwa mwezi, angalau kwa mwaka, siku 30 mupate kufanya mazoezi ya kuwa na njaa. Tukiweza kuwa na njaa, kila mmoja anashika tumbo, anaona ni balaa, anaona ni msiba, lakini wengine wanaamka wanaingia katika maisha ya watu wengine, wanapiga mangeta watu, wanadhulumu watu, wanakanyaga watu, wana madili ya wasiwasi kwa watu. Kwa hivi Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea saumu la'allakum tattaqun, muweze kufanya mazoezi ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilipokuwa mwezi wa Shaaban, mwezi wa Rajab, mwezi wa nini, hakukuwa na chakula msikitini. Hatukuchanga hapa tutawachangia watu chakula nyumbani, tuwape wakale nyumbani, mpaka wakubwa waliposhikwa na njaa. Hii ni hatari. Kama njaa namna hii, unaletewa gazeti saa 4 asubuhi, hutaki kusoma. No. Mzee, simu yako, mimi nilikwambia usinipe simu, ngoja magharibi. Iko hakuna. Yote nini? Kwa sababu umeumwa pahali. Sasa utuliza bongo lako. Mimi ni mtu na mali yangu, mimi chakula kimejaa, mimi nakula kila ninavyotaka. Naambia Waislamu kulikuwa na chai breakfast ya kitandani, ile kitandani hujafungua blanketi, waambiwa tea saa upige hiyo. Saa 3 unakunywa breakfast. Pap, saa 4 kuna break tea ya ofisi. Ikifika lunch tonge, ukimaliza saa 10 chai, huko unakula kama ndege, ukumbuki mtu. Lakini ilipokushika wewe njaa, umejua kwamba man fattara saiman, yule mtu atakayeweza mali yake akatoa kumfuturisha mtu mwingine, yule atakayetoa maji akawapa watu. Mbona Shaabani hatukupewa maji? Tutamaliza Shawwali itakuja, nani atakupa maji? Nani atakupa biriani? Nani atakupa pilau? Kwa hivyo, kwa sababu ya kushikwa na njaa ni kupanua fikra ya kuangalia ulimwengu ulivyo. Mwenyezi Mungu asema, walanabluwannakum bishai'in min alkhawf waljui wa naqsin min alamwal. Mwenyezi Mungu atapunguza pesa kwa watu. Ni programu ya Mwenyezi Mungu Wa Ta'ala. Kujiona jana ulikuwa okay, leo kidogo si vile, si vile, si vile. Wa naqsin min al-amwal, tutapunguza ikiwa wale waliokuwa na mali watapunguziwa, wale ambao wako chini hawana mali watafanyaje? Wathamarat, tutapunguza chakula duniani. Imekuja ukame umeondoa chakula, imekuja mvua nyingi imeondoa chakula. Hii yote ni mambo yataka kukaliwa chini. Huu uchafu unaoona katika dunia umejaa. Nabii Muhammad asema njaa ni bisa dhaji, rafiki mbaya ni njaa, kwa sababu kada alfaqru an yakuna kufra, ambaye amekosa chakula hakuna kitu hawezi kufanya, hakuna balaa hawezi kufanya, hakuna. Jana nimeambia watu, watoto wetu wanatiwa mimba kwa sababu ya kimkate, kwa sababu ya Blue Band, kwa sababu ya hivi. Ndiyo ashatiwa mimba, ashazaa. Huyu mtoto ataka maziwa, atatoka tena kwenda kutafuta maziwa kwa sababu hana kitu. Akienda kutafuta maziwa tena atatiwa mimba nyingine. Sasa na watoto wengi, akimaliza huyu, enda tafutia maziwa watoto wangapi? Sorry, enda tafutia school fees watoto wangapi?